Two things. Why would you get mad of someone's jokes? Tell her, oh, you should not have gotten mad. Listen here. Sometimes we let jokes go too far. If you will not be happy for anyone to joke about your mother or your father being inappropriate with you, even in a joke, even in a question, it is nasty for you to even have that imagination. And I will not agree to anyone who thinks that there is any way to sanitize this question about someone who is a mother figure having romantic relationship with anyone. It is wrong. It is un-African. It is how we were raised. It is un-Christian. It is unacceptable. If you are a mentor, you're a mentor. It ends there. If you are a parent, you're a parent. It ends there. Na hakuna mzazi nusu, hakuna mama nusu, hakuna baba nusu. If your father marries someone who is your age mate, and many of us have experienced that, your father getting married to someone way younger than even his own children. If we ask you as a joke, nasikianga wewe unakulanga mali ya unasaidianga babako, will you be happy? No, because even someone imagining that, it is nasty. So we are not going to allow people to joke too much. It is wrong. We will call it out. It is wrong. Two, if you have interviews, speak about the person. And if you must ask about people outside, ask about honorable things. There are so many things to ask. You do not have to ask things that are disrespectful. And also, how did we begin to glorify gossip in this country? Why? Why do we glorify inappropriateness? Why? Lastly, oh, Ndeke is going to be the end of you. Stella, you need to drop this Ndeke. Oh, Stella, this Ndeke is going to embarrass you. Oh, Ndeke has released another ugly song.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwake mwimbaji wa nyimbo za Injili Stella Mengele na Oga Obinna. Hii ni baada ya few days ago Oga Obinna kwenda mbele na kumuuliza Ndeke ya Muthanga kwenye interview ya kwake eti kwamba kuna rumors ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii eti huwa anagonga mali ya Stella Mengele. Na Ndeke wa Muthanga hapo awali aliweza kudokeza kwamba Stella Mengele ni mamake, yani spiritual mother, na ikapelekea Ndeke wa Muthanga kuweza kusema hapana, huwa agongi hiyo mali. Na baada ya hii interview kuweza kwenda viral, Stella Mengele aliweza kujitokeza pale na kuweza kutoa maneno ya ghadhabu, na pia akaenda mbele na kuweza kuattack mamake Oga Obinna, na pia kuattack Oga Obinna eti kwamba amekuwa akitumia wamama ndiposa kuweza kupata pesa, na hawa mama kuweza kuwashika matiti na kuwalalia, ndio wameweza kufanya Oga Obinna aweze kufika mahali ambapo amefika, na akaweza kumwambia kwamba asimjaribu kwa sababu watapambana kweli kweli. Na Wakenya waliweza kuona kwamba Stella Mengele ni kana kwamba alikuwa mwenye hasira sana wakati ambapo alikuwa akiongea, ndiposa pia wakaenda mbele na kuweza kuside na Oga Obinna, na kuna wale ambao waliweza kuside na yeye. Na hivi sasa kuna video ambayo ameweza kuitoa tena leo kwenye ukurasa wake wa social media pale ambapo anaongelelea kwamba joke ambayo Oga Obinna aliweza kuifanya pale si joke, ni kitu cha kuumiza sana. Na kabla tuweze kutazama video ya kwake, wacha tusome jinsi ambavyo social media users pale wameweza kumpiga mawe Stella Mengele na wakaweza kumuunga Oga Obinna. Frida Kia alisema, wewe vile sistako alichukua bwana wenyewe aliisha, be kind bwana, that's kind of vulgar. Na kuna huyo anaitwa Daniel Majimbo alisema, wacha kunilainisha na hizi marangi mob kwa uso, vile unaongea ni kama kuna ukweli hapo, badilika dada. Na kuna huyu anaitwa Mkamba Mfine alisema, Obinna said alisikia so sie yeye alisema Obinna.
Hana makosa. Na huyu mwanadada aliweza kuungwa na huyu mwanadada mwingine anaitwa Miss Machakos, alisema hata mimi nashangaa, what's the big deal? Na kuna huyu anaitwa Ngokola Ki alisema ayo, Obinna himself, you can't joke about his kids, atakurarua. So why does he think it's okay to joke with anyone? Huyu ameweza kumuunga Stella Mengele hapa hivi. Na kuna huyu anaitwa Makrishamba alisema Stella, are you okay with what Ndeke is singing? Na huyo akaenda akareply akasema not, I'm not okay. Na kuna huyo anaitwa Nicholas Musyoki alisema acha kujisanitize, ukweli inauma, meza hiyo kikombe. Na kuna huyo anaitwa Magi alisema hawa hawananga nyota ya kuolewa, ni kuchukua mabwana za watu. Wadau, tafadhali tazama hii video na usisahau kusubscribe pale.
Is going to embarrass you. Oh, Ndeke has released another ugly song. Let me ask you people, why does Ndeke release a worship song? Worship song. And that song has not even gotten to 100,000 views. And it's almost now a year. And Ndeke releases a song with a very funny title. And in a night, even before 24 hours, that song is at almost 50,000 views. Why? And then you keep telling him, oh, sasa umeisha. Wewe wakati uliekwa mimba kabla hujaolewa, uliisha. Or you forget that there are so many people that have spoken doom to you and it has not happened. God has just gotten a way of redeeming you and giving you another chance and another chance. Mungu anatupatia two chances. We have made so many mistakes. And the reason why I have grace, I am not tearing inappropriate titles. I have spoken about this and I'm very clear. I've told Ndeke, you need to stop it. And I do not have to come out here and tell you everything that I will tell him, because even you, the advices your mother gives you, some of them are good, some of them are bad. Some of them you follow, some of them you don't follow. Na wewe ukiadvisiwa na mama yako hautuambiangi. Me, I am not a fan of inappropriate words, inappropriate actions. I am not a fan. I don't like, I don't support, I don't want. Yeah, but also, you people are feeding it. You are feeding it. You kind of enjoy nasty. So he posts something that is very mature, very demure, very calm, very cutesy. None of you wants to look at it. And then Ndeke wakes up and says, hawa watu wamenisahau sana. Hawa watu ni wanaona ni sina uwezo, wanaona si, anaamua, oh, let me get cheeky. He posts something with a very weird title. And boom, he is all over. You're giving him interviews. No, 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 no. And then you want to blame it on Stella. So me, I went to the studio, wrote a funny title for someone I have mentored and told him to post. How? And then you are the one publicizing it and cursing him at the same time. Can we stop the hypocrisy? Just let's drop the hypocrisy. If you don't like this young man, if you don't like what he is doing, if you do not like obscenity, if you don't like these things, you have a way of blocking him from whatever comes to you. Hii ni social media. Unaweza hata kublock mtu usiwahi muona na usiwahi jua anaishigi. Kuna watu hata wako na 10 million followers hii nchi na hatuwajui. Can you just stop following him and then your life will be at peace? But if you keep on saying, oh, I don't like what Ndeke does, Ndeke amefanya vibaya, Ndeke ame, oh, you like him, stop pretending. As long as you're talking about him, even when you're insulting him, even when you are posting ugly about him, you silently love him. Even those of you trying to insult me, talk about me, discuss me in your podcasts, in your small recordings, thank you for the love. Thank you for promoting me. Thank you for pretending you hate me, yet, oh darling, you love me. If you didn't love me, you would not even spare your minutes to talk about me. So, mwah, I love you back.